Jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen. Yesu Kristo alikuja ni mara ya kwanza. Ninawasalimu Wakristo wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Tunapenda kuwazungumzia neno la Mungu kwa siku ya leo, na teme yetu inaitwa unyakuo na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hivyo tutasoma neno letu katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17. Panasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia katika tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amin. Hapa tumeona ya kwamba Bwana Yesu Kristo mara ya kwanza alikuja kutafuta na kuokoa wale ambao waliopotea. Na Bwana kuja mara ya kwanza ilitokana na upendo wa Mungu. Wakati Yesu Kristo alijitoa mhanga akaja hapa duniani kutafuta wewe na mimi. Hapo Yesu Kristo alikuja ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza alipokuja alitafuta, aliokoa wale wote walikuwa wamepotea. Kwa hivyo mimi na wewe tulikuwa tumepotea. Kwa neema yake Mungu, kwa upendo wa kipekee akamtoa mwana wake wa pekee ili aje kututafuta. Wale wote waliomkubali na kumpokea amewafanya kuwa watoto wa Mungu. Hapa inaonekana kwamba huu ni upendo wa kipekee, upende Mungu alipenda ulimwengu. Tukisoma katika Yohana sura 3 na mstari wake wa 16 panasema, tusome hapo, tusome Yohana 3 mstari wake wa 16 panatuambia nini? Wanasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake dunia ilikuwa haina sura, dunia ilikuwa imechanganyikiwa, dunia ilikuwa imeharibika, dunia ilikuwa imekufa, dunia ilikuwa maana yake haina urembo, haina uzuri. Dhambi ilikuwa imeikalia, dhambi ilikuwa imeitesa, dhambi ilikuwa inaimega, dhambi ilikuwa inaisumbua. Dunia ni nani? Dunia ni wewe na mimi, dada yangu, kaka yangu. Dunia ni ulimwengu wote, wale wote walio hapa duniani ni hiyo wanahesabika kama dunia. Kwa hivyo wakati huo tulikuwa hatuna sura ya kupendeza, tulikuwa tumevamiwa na mwovu Ibilisi, tulikuwa shetani anatutawala na tufanyisha dhambi za kila aina. Tulikuwa tumepotea, tulikuwa hatumjui Mungu aliyetufia, Mungu aliyetukomboa, Mungu aliyetuumba. Maana yake tulikuwa hatujui chochote kile kuhusiana na Mungu. Lakini Mungu hakupenda tupotee. Wakati alituumba, alituumba kwa mfano wake. Alituumba ili tuweze kumpendeza, tuwe watu wazuri, tuwe watu wa kumpendeza, tuwe shamba lake, tuwe watu wenyewe ambao watafanya yaliyo mapenzi yake. Lakini mwovu Ibilisi hakuweza kufurahia kile kitendo Mungu alichokifanya, basi akatafuta jinsi ya kutuangamiza. Kwa hivyo watu wengi walikuwa katika giza, walikuwa katika hali sio kumjua Mungu, lakini Mungu akaona haitoshi, akamtuma mtoto wake wa pekee ili atakayemkubali na atakayemwamini asikufe tena, bali aokolewe. Yesu alipokuja alijitoa kweli, akateseka, akaumia, Tukanwa, akadharauliwa, lakini lengo ilikuwa ni kukukomboa mimi na wewe.
Kwa hivyo Yesu Kristo alipofikia mahali pagumu, alipigwa, aliuawa, lakini mwisho akafufuka. Katika kifo chake, maana yake Yesu alikuwa anatamania au alikuwa anaona ukombozi wangu na wewe aushindie. Kwa hivyo Yesu hayuko kaburini, Yesu amefufuka, Yesu yuko hai, Yesu alishinda kifo na mauti, Yesu alifanya nguvu zote kusudi anikomboe na akukomboe wewe. Kwa hivyo ndugu yangu, wakati huu ninapozungumza haya, ninakuambia ya kwamba hicho ni kipindi cha kwanza. Yesu alipokuja duniani alikuja kutafuta kusudi tupate kutoka katika giza, tupate nuru ya neno la Mungu, tupate kuelewa na kujua mapenzi yake Mungu, na tujue kwamba dunia hii tunayoishi ni ya muda. Muda huu ambao tunaoishi, kuna kuja muda mwingine ambayo wale waliomkubali Yesu tunaenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni, tutaenda kuishi na yeye milele. Maana yake wakati Yesu alikuja alituambia kwamba ninakuja kuwakomboa, lakini baada ya hapo alikuwa na mpango wa kusudi mimi na wewe tukaende kuishi pamoja naye. Acha tusome neno lingine tunakuta katika Luka hapo Luka 19. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maana yake mimi na wewe tulikuwa tumepotea, lakini Yesu mwana wa Mungu akaja kututafuta. Alipokuja kututafuta ndipo kweli alikuja akafanya kazi zote, na alidhihakiwa, alitukanwa, alinyanyaswa, lakini akafikia lengo la ukombozi. Na katika ile hali alipokuja kutukomboa ndipo kweli alifanya kazi kubwa ya msalabani, na nyuma ya hapo akafa, na nyuma ya kufa akafufuka. Basi alipofufuka alikwenda mbingu, lakini alipokwenda mbinguni alituahidi neno moja, nataka nikuzungumzie. Akasema, mimi nakwenda kwa Baba yangu, kunayo makao mengi ninaenda kuandalia. Kama makao hayo hayangekuwepo ningeliwaambia, lakini alituambia makao yapo na anakuja kutukomboa. Kwa hivyo ndugu na dada, ujue makao hayo yamekusubiri kama utaendelea kukaa katika njia ya kweli na haki, na njia ambayo ni ya kujitakasa, njia ya kukataa dhambi, njia ya kuogopa dhambi. Na maana yake hiyo, wakati utakayesimama vizuri, Yesu Kristo atakaporudi atakuchukua. Ndipo lile neno ambalo tumesoma katika Wathesalonike litatimia, kusema kwamba atarudi, atakuja na mwaliko wa malaika, atakuja na jeshi kubwa kutoka mbinguni, na saa hiyo hiyo parapanda ya Mungu italia, na wale wale waliokufa wako kama kaburini, hao watatangulia kusikia parapanda ya Mungu, na kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa, tutabadilishwa kwanza miili hii tunayovaa ya kufa na kuogopa na kuteseka na kutenda dhambi. Hii miili haitaenda mbinguni, hii miili itabadilika, na baada ya kubadilika maana yake tutapaa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Siku hiyo inasemekana kwamba itakuwa ni siku ya tisho, itakuwa ni siku ya hatari, maana dunia itaomboleza, dunia itapata matatizo mengi, maana wengi watatafuta walio wao, watatafuta mke, watatafuta waume, watatafuta watoto, watatafuta wale wote ni wateule, wale wote wamekaa katika hali ya utakaso, hao ndio wataenda kupumzika na wataenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hao sasa, wakati dunia itakuwa inalia imepoteza watu, wale wateule watakuwa wanasherekea, watakuwa na karamu kuu huko hewani wakishangilia pamoja na Bwana Yesu. Maana yake siku ya Mungu hiyo siku itakuwa ni siku ya hatari kwa wale ambao walikuwa wanachezea wokovu wao, wale ambao walikuwa katika hali ya kutenda dhambi kisirisiri, wale walikuwa wanatembea katika njia isiyo ya kumpendeza Mungu, wale ambao walijificha ndani ya makanisa, wale ambao walikaa katika njia ambayo ni njia ya kumchukiza Mungu. Biblia inasema hao watu Tafuta sasa namna ya kuokoka, namna ya kwenda kanisani, na siku hii itakuwa neema imeondolewa. Neema itakuwa imetoka, kwa sababu ukweli Biblia inatuambia kwamba Wakristo ndio tuko na nuru ya dunia na tunaangazia dunia, na ndio maana kila wakati unakuta watu wanaogopa kwa kufanya dhambi mchana, lakini siku hiyo kanisa ikishaondolewa, maana yake katika dunia itakuwa ni giza na dhambi zitakuwa, sio kwamba ile ni ile giza ya usiku, hapana. Ni giza ya kwamba dhambi zitafanyika mchana na watu watateswa na watu watafanya vitu vibaya sana, kwa sababu hakuna yule ambaye anayemzuia, anayeweza kusemekana kwamba kwa leo kazi za shetani hazifanyike hadharani, ni kwa sababu ya kanisa. Kanisa ingali inasema hiki ni kibaya, hii ni dhambi, na wakati huo hakuna yule ambaye atakuwa amesema anasimama na kupiganisha mambo hayo. Biblia inaniambia nini? Inasema nyakati hizo wale Wakristo walikuwa katika hali katika makanisa na wanakaa katika dhambi, wanatembea na dhambi za uficho, wanatembea na zile dhambi za sirini, zile dhambi zisizojulikana. Siku hiyo watatambulika. Maana yake kutambulikana kwao ni namna gani? Watabaki duniani, hawataweza kupaa, hawataweza kusikia parapanda ya Mungu, hawataweza kupaa na kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Sasa hapo siku hiyo ndio watakuja kujitambua, kumbe yale walikuwa wanatuambia ni kweli, acha tuende tukaone kama kweli kanisa limekwenda. Maana watu watatangatanga, matangazo yatapita katika dunia, katika runinga, katika sehemu mbalimbali na kutafuta wateule na hawatawaona. Lakini wale ambao walikuwa wanachezea wokovu, wale walicheza katika kanisa, wale ambao walikuwa wanaambiwa mkae hivi wanakataa na wanasema na sisi tumeokoka, siku hiyo watapata cha mtema kuni. Siku hiyo wataaibika, maana watakimbia kwenda makanisani kuhakikisha kama ni ukweli, kama kanisa limekwenda, watakwenda kuona ya kwamba ukweli umekuwa ni ukweli na hakuna cha kubadilisha tena. Maana siku hiyo Biblia inaniambia kwamba watu wengi watatafuta wa kuwaombea, watatafuta wachungaji, hawatawaona. Wataenda makanisani sehemu na sehemu kutafuta watu wanaweza kuwaweka katika hali nzuri ili waombe Mungu, na hawatawaona. Nataka nikwambie hivi, wakati wako wa kuokoka ni sasa. Wakati wako wa kutulia mbele za Mungu ni sasa. Kama kuna kitu kimekushinda kuacha, kama kuna dhambi ambayo inakusumbua siku na siku, kama kuna ile dhambi yako ya siri, ni wakati wako wa kumwambia Bwana Yesu akuokoe. Maana unapotazama siku hizi unaona nini? Kunazo dalili zinatuonyesha kwamba ni nyakati za hatari. Ndugu yangu, dada yangu, mahali popote ulipo unanisikiliza, jaribu kuchunguza moyo wako, jaribu kuangalia ni kitu gani kinakusumbua, ni kitu gani kinakufarakanisha wewe na Mungu. Maana sasa Yesu atakaporudi, wewe unaweza kuaibika. Hatujui siku wala saa. Anaweza kaja leo, anaweza kaja jioni, anaweza kaja kesho. Je, akija na wewe uko tayari? Chunguza moyo wako, fanya hesabu ya yale ambayo umetenda, kama ni mazuri ama ni mabaya. Leo ni siku ya neema. Tuko kipindi cha neema, kipindi ambacho watu wanaweza kukiri na kuomba msamaha. Tafuta watumishi wa Mungu, waambie tatizo lako, watakusaidia. Mahali ulipo, tafuta mtumishi wa Mungu, uliza mtumishi wa Mungu ili ukaweze kwenda na kumwambia nimetenda haya na yale, naomba msamaha, na utapata msaada. Lakini nyuma ya hapo, kama kanisa litakuwa limenyakuliwa, hakuna neema ingine. Sasa nakuuliza hivi, nyakati hizi tunaishi ni nyakati za neema, tungali tunasaidiwa na Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia. Kipindi hicho kikipita, ndugu yangu, kipindi hicho kikipita, dada yangu, neno la Mungu inaniambia ya kwamba siku hiyo kutakuja kipindi kingine. Yule ambaye anaitwa ni mpinga Kristo ataanza kufanya kazi zake, ataanza kujitangaza kwamba yeye ndiye Kristo. Atasema maneno mengi na watu wengi watamfuata. Lakini wale ambao walikuwa wanajua ukweli na wakashindwa kusimama vizuri, watajua kwamba yale yote yalisemwa ni ukweli. Wataona huyu ni yule walituambia, Na hatuwezi kumkubali na hatuwezi kukubali maneno yake. Si yeye Kristo. Kristo walituambia sio huyu. Kwa hivyo ndugu yangu, kipindi hicho inasemekana ni kipindi cha kujiokoa wewe kwa damu yako. Maana yake damu yako ndiyo itakayekuokoa siku hiyo. Kama utakubali kuokolewa kwa damu yako, maana yake utakubali kwamba uteseke. Maana watakuja wachomoe jicho, watalipeleka na kesho wanalirudisha, au nyuma ya wiki umeoza wanalirudisha. Wanakuuliza, je, unakubali kwamba sisi ndiyo Kristo? Unakubali? Ukisema hapana, watakata ulimi, wataubeba. Maana yake nyuma ya wiki ama wiki mbili watakuja na kukuuliza, je, ungali unakataa sisi sio Kristo? Utasema hapana. Watakata mguu, watabeba kipande chako cha mguu na watakurudisha, watakuja kukuuliza, je, wewe bado ungali unakataa sio sisi, mimi sio Kristo? Ukisema hapana, mpaka yani wakutese ya kutosha, hapo Biblia inasema hapo hao watakuua, na kisha kukuua. Nyuma ya kukuua inasemekana kwamba wewe utakuwa umekufa kwa sababu ya kumkataa mpinga Kristo, lakini utakuwa ni wewe umejiokoa. Sasa mimi najiuliza hivi, wakati huu wa neema, wakati tuko na Roho Mtakatifu anayetusaidia, umeshindwa kuokoka, umeshindwa kukaa vizuri ndani ya kanisa, umeshindwa kuishi na watu salama, umeshindwa kukaa katika neno, umeshindwa kukaa katika hali ya kukesha na kuomba. Je, wakati huo utawezeshwa na nguvu zipi? Siku hizi sisi tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha, Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia, Roho Mtakatifu ndiye anatutetea. Lakini kipindi hicho hakuna cha Roho Mtakatifu, ni wewe tu. Mateso yote utayasikia, ni kama vile kukukata, kukufanyizia operation